Karibuni sana ndugu wapendwa katika channel yetu ya vitabu vyetu, na leo hii tupo na kitabu cha malezi bora ya watoto. Katika kitabu hiki tunaangalia ukurasa wa 20 sehemu ya pili ambao umezungumzia kuhusiana na vipengele vya malezi. Sehemu hii imejumuisha vipengele mbalimbali vya malezi ambavyo ni pamoja na malezi ya kisiasa, malezi ya kiuchumi, malezi ya kiutamaduni, malezi ya kimwili, malezi ya kijamii, malezi ya kinafsi, malezi ya kitabia, malezi ya kiimani na malezi ya kijinsia. Vipengele hivi vya malezi ndiyo hali halisi inayotujulisha wazazi na walezi kuwa watoto wetu tunawalea vyema au tunawafanyia masihara. Hii ni kwa sababu malezi yanatakiwa kuwa katika vipengele hivi na kwamba kila mzazi anapaswa kuvitambua. Yeyote ambaye huvifanyia kazi kwa watoto wake, basi anakuwa anaufanyia kazi vyema wajibu wa malezi. Yule ambaye hana habari navyo na anahisi malezi ni kupeleka watoto skuli tu, kuwapatia huduma ya chakula, mavazi na makazi tu, mzazi au mlezi huyo atakuwa na deni kwa watoto wake. Inamlazimu alijue hilo na afanye hima katika kushughulikia ulezi wake. Tuviangalie vipengele hivi kimoja baada ya kimoja ili wazazi na walezi tuweze kuvielewa na kufanya kazi. Kwa hapa tunafikia hapa na tutaendelea tena katika sehemu inayokuja. Tunaombeni muendelee kufuatilia channel hii ili tuweze kujua habari njema kuhusiana na kitabu hiki. Asante.